Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa MasjidMtoroOnline TV, kwa moyo mkunjufu nikukaribishe ikiwa leo ni siku nyingine, nipo eneo jingine kama hivi ambavyo unaona kwa mbali kabisa nyuma yangu. Huu ni msikiti mpya Masjid Al Ghassan ambao unazinduliwa rasmi siku hii ya leo na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana, ambapo muda mchache tu ujao mengi utayapata kupitia hapa Masjid Mtoro. Nachoendelea kukunasihi ama kukusisitiza, endelea kufuatilia MasjidMtoroOnline TV kupitia simu yako ya kiganjani ili uwe mwanachama wetu na uendelee kuyapata yote haya. Basi subscribe MasjidMtoroTV uweze kuyapata haya na mengineyo. Utaona yote haya uzinduzi wa msikiti huu Al Ghassan hapa Cheka katika wilaya hii ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Twende hatua kwa hatua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al bararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil alam. Amma ba'd. Mheshimiwa Sharifu Al-Habibu Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail, Mheshimiwa Sheikh Mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Sheikh Mahmudu Ibn Sheikh Nuruddin Shadhili, Mheshimiwa Al-Habib Said Balhasan Saleh Balhasan, Mheshimiwa Sheikh Ismaili Muhammad, Mheshimiwa Al-Habib Said Ahmad, mashekhe wote mliohudhuria, Al-Habib Muhammad Badawi, Habib Said Ali bin Hussein Badawi, wanazuoni wote, hatuwezi kuwataja wote, muda haututoshi sana. Waislamu mliohudhuria na waalikwa wote kwa ujumla, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika muda tulionao na mambo yaliyotangulia, alhalu tantiq, hakuna haja ya kueleza jambo lolote kwa sababu kumesemwa sana, kama alivyoeleza Sheikh wa mkoa, watu waliotangulia kusema, na mwishowe amezungumza mzee wetu Al-Habib Al-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi. Zote hizo ni nyadhi ambazo msisitizo wake tuusemee tu kwamba tuyashike tulioambiwa, na baada ya kuyashika tuyafanyie kazi. Athar ya mawaidha na miongozo na nyasia zinazotolewa na mashekhe ni kuonekanwa kwa wale mashekhe, kwa wale Waislamu kuyafanyia kazi yale walioambiwa. Lakini nimshukuru, shukurani za pekee Al-Habibu Said Ahmad Ahmad Badawi juu ya juhudi za kuweza kusimamia yeye na waliomsaidia kusimamia wote kwa ujumla, kuweza kuhakikisha kwamba kituo kama hiki cha msikiti mzuri kama huu kinakamilika. Na ni kituo kikubwa kwa maelezo tuliyoyapata, ni eneo kubwa la eka 20 kwa eneo la mjini. Kupata eka 20 kwa tunavyoelewa sisi ndani ya mji huu ni jambo gumu sana, zito, na ambalo mtu amejitolea yeye mwenyewe binafsi pasi na kutaka chochote. Mwenyezi Mungu amjaze kheri sana aliyetabarra kheri hii. Lakini ninampongeza kwa usimamizi mzuri wa kuweza kuwatafuta wahisani ambao kwa maelezo yake amesema wachilia mbali ya kituo hiki kimoja, lakini vitajengwa vingi, masajidi nyingi pamoja na abiar, visima vingi pia vitachimbwa Na hayo yote mambo mawili ndio kiu kubwa sana katika nchi yetu. Kuna maeneo mengi sana ambayo kunahitajika kupatikana misikiti, watu hawana. Na ningekushauri Al-Habib, na wewe ndio mustashari wangu, kwamba ikifikia kipindi cha namna hiyo, basi tutakupa maeneo ambayo yana kiu ya kuweza kupatikana masajidi kama hizo na visima ambavyo wanavihitajia Waislamu na jamii kwa ujumla. Maana sisi tunaelewa kwamba visima vinavyojengwa havi kwa manufaa ya Uislamu tu pale ulipo au kwa ajili ya msikiti tu pale ulipo. Huwa pia misikiti ikatoa nafasi ya maji kutumika na jamii. Kwa hiyo kunakuwa na manufaa makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo eneo hili na wakazi wa eneo hili wote kwa ujumla watakuwa watafaidika sana na eneo hili kwa sababu ya mradi huu uliopo, lakini pia na visima vya maji ambavyo vipo. Sisi kama Watanzania na sisi kama Waislamu na sisi kama wenyewe tuna haki ya kushukuru neema hii. Hii ni neema kubwa sana. Lakini niwatambulishe tu kwa nini nimefikia mahala kuona kwamba Al-Habib As-Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail awe mustashari wangu. Unaweza ukashangaa kwamba mbona kamtoa mtu Kenya wakati hapa kuna watu chungu mzima na nini? Wanashindwa watu kuelewa tu. Nimeamua kwamba Al-Habibu Sayyid Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail awe mustashar kwa sababu nyingi. Mwanzo kwanza ni mwanachuoni ambaye tunamkubali. Mwanachuoni kwa maana mwanachuoni mwalimu, ni mwalimu wetu, amefundisha watu wengi, ametufundisha sana na elimu yake imesambaa sana katika maeneo yetu ya Tanzania, na kama alivyotangulia kusema kwamba sisi katika hizi nchi tatu ni nchi zetu, Tanzania, Kenya, Uganda, mote humo ni sehemu zetu. Kwa hiyo yeye ni sehemu yake na alikuwa na haki ya kukitoa alichokuwa nacho kwa ajili ya maeneo yake. Maana wabdaa biman taul, ibda binafsik thumma man taul. Sasa yeye anayo haki ya kutoa ilmu alionayo katika maeneo haya ya kwetu, lakini ya kutoa kila anachokiona ni kheri na kina manufaa katika maeneo yetu. Kwa mfano hili ambalo ameliona yeye la kuwapata wahisani, kisha akawa wakafanya kazi kubwa Kenya kama hii, lakini akaona isikomelee Kenya tu peke yake, nipeleke sehemu yangu nyingine ambayo ni Tanzania. Akawaleta hapa, pakajengwa kitu kama hiki, na walillahi alhamdu, wakapatikana watu ambao ni wasimamizi wazuri kama yule aliyesimama yule bwana pamoja na Sheikh Mahmud na wenzake kusimamia kituo hiki mpaka kikajengwa katika kiwango hiki. Hili ni jambo la kumshukuru sana na kumpongeza Al-Habib Sharif Ahmad Ahmad Badawi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Angeweza kufanya mambo yote Kenya kwa sababu Kenya ni nchi kubwa, lakini ameona kilichopatikana Kenya atugaie na sisi Tanzania tuweze kufaidika juu ya ile neema ambayo inapitia katika mkono wake. Naomba Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi juu ya kheri kama hizi. Na mimi ninamjua kwamba ni mtu msogora wa kuweza kutafuta tafuta na kheri ziko wapi. Namuelewa katika miji yote ya Kiarabu, namuelewa akiwa Maka, akiwa Madina, akiwa Dubai, akiwa wapi. Yeye anajuana na watu wengi. Hapa unaweza ukampata, ukiwa Dubai humpati. Hapa unaweza ukampata, ukiwa Maka humpati. Lakini kwa sababu sisi tunaye, ni mzee wetu, tunampata wakati wote tutapokuwa tunahitajia. Lakini hajatuacha, ndio ametuletea neema kama hii. Kwa ndugu zangu ni Waislamu wa eneo hili na Waislamu wa Dar es Salaam, lakini Waislamu wa Tanzania, tuelewe kwamba Al-Habib Al-Said Ahmad Ahmad Badawi pamoja na ujumbe wake wote ni wenzetu katika nchi, kwa sababu Tanzania na Kenya imeshirikiana sana katika masuala mbalimbali ya kidini, hasa ya kiilmu na mashirikiano mbalimbali katika masuala mbalimbali, hata mambo ya fatawa mbalimbali watu wameshirikiana, mambo ya mwezi, mambo ya nini, toka zamani tumeshirikiana na nchi ya Kenya na Uganda. Kwa hiyo Huyu ni mzee wetu, tumtambue namna hiyo. Yeye mwenyewe hawezi kujitambulisha vizuri, nimtambulishe mimi alafu niwaeleze watu kwamba huyu anapoonekana mahali popote katika nchi ya Tanzania ni mwenzetu, plus kwamba yeye pia ndio mshauri wangu wa masuala ya kiilmu, masuala ya kidini. Muelewe kwamba yeye ni mshauri wangu, na akiwa ni mshauri wangu maana ni mshauri wa Waislamu wa Tanzania kupitia ofisi kuu ya Mufti wa Tanzania juu ya masuala yote ya kidini na masuala yanayotaalaki na mambo ya ilmu. Nimempongeza katika hilo na ninashukuru kwa niaba ya Watanzania, kwa niaba yao Watanzania wote, na tunamuomba pia kheri nyingine zaidi ya hizo zikipatikana, basi atuunganishe, aendelee kutukumbuka, aendelee kutusaidia, na sisi kwetu tunamwahidi atapata ushirikiano wa moja kwa moja usiokuwa na kusitasita. Niwakumbushe tu Waislamu juu ya mawaidha yaliyotolewa ambayo hatuna haja sisi ya kurudia tena. Ni mawaidha mazuri sana. Na mwisho Al-Habib amezungumza juu ya masuala ya amani na masuala ya utulivu na chokochoko za watu ambao wenyewe ndio wanaona wana Uislamu wa sawasawa, lakini sio Uislamu wa sawasawa. Uislamu wa sawasawa ndio huu aliozungumza Al-Habib wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ambao ni watu wenye akhlaq za dini iliyokuwa sawasawa, mwenendo wa kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuyashike mawaidha yale na tuyafanyie kazi. Kama nilivyosema, hatutaendelea kusema sana kwa kuwa wakati umekwenda sana na kuna kazi nyingine ya ufunguzi taklidi, maana watu shaingia shaswali, lakini kuna ule ufunguzi taklidi ambao tutaufanya sasa hivi kuonyesha kwamba tumefungua sasa rasmi msikiti huu. Ni msikiti ambao unajulikana kwamba tarehe fulani siku fulani umefunguliwa. Kwa hiyo Waislamu wauelewe na katika vyombo vya habari utoke waelewe kwamba kuna msikiti wa aina hii. Lakini vile vile patakuwa na kituo kikuu hapa cha mambo ya kiilmu ambacho pia kitakuwa na utaratibu wa kupangiwa ratiba zake na mwenyewe Al-Habib Said Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Lail. Na hayo ni mambo muhimu sana ya kuweza kutoa ujinga. Na tumefasiriwa hapa Iqra na Al-Habib Said Bahasan Saleh Bahasan, na akazungumza sana Al-Habib Said Ahmad Ahmad juu ya tafsiri ya neno Iqra. Sasa hatutaki kuzunguka tena huko, nadhani tumeelewa maana yake nini. Tumeelewa maana yake nini. Natakiwa Waislamu tusome, tusiwe wajinga, tuwe watu wenye kuelewa mambo, na tuingie katika ile ile slogan yangu ya badilika, jitambue na wacha mazoea. Kuna mambo fulani natakiwa tuyaache. Lazima tuelewe, tuletewa mambo mazuri. Hivi karibuni Al-Habib alitengeneza utaratibu wa ile syllabus ile ambayo nadhani tulipokea mpaka vitabu. Walimu mpo hapa, mlipokea vitabu mbalimbali. Ni mambo tuliyazungumza tukiwa Kenya, tukayaleta, tuliona ni jambo zuri na linaendelea mpaka sasa hivi kwa ajili ya na sisi tuweze kuungana na wenzetu huko, kwa sababu shahada zetu za madarisi mbalimbali tulizonazo hazitambuliki, ingawa ni za sawasawa na elimu za somo za sawasawa, lakini katika hao watu wanataka kutambua vitu vya watu, wao hawatambui. Kwa hiyo kuna utaratibu maalumu ambao ukifuatwa huo kwa silabasi hiyo, maana yake ni kwamba vyeti vitaweza kutambulika. Nadhani ya madhara yalitokeza kule Kenya kama ulivyozungumza Al-Habib, watu wamechukuliwa kama makadhi, afu vijana wetu ambao wamesoma vizuri na labda ni zaidi ya wale, lakini hawakuweza kupata nafasi kwa sababu ya havikuwa zile shahada zao zinatambulika. Sasa hayo nayo aliyaona na tukashauriana kadi kuokoa umma na kuokoa vijana, lazima tuwafikishe katika hali ya namna hiyo. Ndio huko kujitambua na kubadilika. Inshallah, baada ya kuzungumza hivyo Al-Habib, naona sasa tuchukue fursa ya kufanya ile kazi ambayo ndio tunaisubiri ili tuweze kumaliza shughuli yetu hii ya leo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.